Nasema kwamba ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi hii hakuna sehemu inayosema kwamba ukiwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi itakupatia ajira. Katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba tukikupa kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi inakwambia kwamba binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja. Wenye serikali hii ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuipata serikali tumewakabidhi watu wafanye kazi. Hawa watu hatukuambia wabague sehemu ya kupeleka maendeleo. Na ndio maana leo Osman Omo ni makamu wa kwanza wa rais na anatembea kwa gari za serikali, gari ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Narudia kusema tena, Chama cha Mapinduzi ni chama pekee kinachotunza amani, utulivu na mshikamano ndani ya nchi hii. Maneno yake ya chokochoko, maneno yake ya ufedhuli, tunamwambia Omo ayaache mara moja. Tunajua yeye alikuwa mwanasheria ndani ya nchi hii na yeye ndiye alikuwa akisimamia sheria ya nchi hii. Leo yeye ndiyo anawatia vijana kasumba ili wajae waje waivunje sheria. Na waasa vijana wa Maziwa Ng'ombe, maneno ya Omo hayana msingi wowote ya kuyasikiliza. Fuateni sheria, na kama kuna tatizo, wapo viongozi wa shehia, wapo viongozi wa jimbo, wapo viongozi wa wilaya, wapo viongozi wa mkoa, wafuateni ili matatizo hayo yaondoke. Ukifanya vinginevyo, basi wewe unaweza ukaja ukapoteza maisha yako, unaweza ukaja ukapoteza muda wako, unaweza ukapoteza uwezo wako ambao wazazi wako watakutegemea wewe, kijana wa Maziwa Ng'ombe. Vijana, narudia kusema kwamba Chama cha Mapinduzi hakitoi ajira. Chama cha Mapinduzi hakitoi ajira. Ajira wanatoa serikali, na ndio maana kule kwenye serikali wakitangaza ajira hawasemi lazima uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Yasema ajira nafasi fulani, uwe Mzanzibari, uwe Mtanzania, uwe umemaliza shahada, umemaliza kidato cha 4 au umesoma, uwe na sifa za elimu. Lakini leo ukisema ajira zinatangazwa mpaka uwe na kadi ya CCM, hiyo si kweli. Ndani ya katiba yetu hakuna sehemu inayosema kama CCM itakupatia ajira ukiwa na kadi ya CCM. Ajitokeze mwajiriwa yoyote hapa aje aseme. Akifika kule kwenye usaili anaambiwa lete kadi yako ya CCM tukupe kazi. Atokee hapa aje aseme, ili kama yupo kiongozi anayefanya hivyo atakuwa hafanyi haki, kwa sababu serikali tukishaipata tunataka ihudumie watu wote, na ndio maana Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan wamejenga hospitali ya rufaa, hospitali ya wilaya ipo Micheweni, lakini wanatandaza barabara mpaka bandarini huko, lakini wamejenga skuli ya ghorofa pale 1 G+3 ya msingi kwa ajili ya kusoma watoto wote na si wa CCM. Narudia kusema vijana wa Maziwa Ng'ombe, Omo alikuwa mwanasheria asiyejitambua. Omo alikuwa mwanasheria asiyeipendea haki nchi hii, asiyetendea haki nchi hii. Na ndio maana narudia kusema Dr. Hussein, Dr. Ali Mohamed Shein hakufanya makosa kumuondoa yule jamaa. Alifanya vizuri kumuondoa kwa sababu alikuwa anawakandamiza Wazanzibari, kwa sababu yeye ndiye alikuwa msimamizi wa sheria. Wewe ulikuwa mwanasheria, leo watu maneno watia watu kasumba kwamba wasikubali. Wewe wasikubali nini? Kitu gani? Mtu akidhulumiwa anatakiwa ifuate sheria. Sheria imetungwa na sheria tumeitunga sisi wenyewe. Kwa nini uvunje amani? Kwa nini utoe maneno ya vitisho? Yule ni kiongozi ambaye kuwa hajitambui, amekosa mwelekeo na hafai kabisa kusikilizwa. Nilikuja kabla hajaja nikawaambia atakuja, kitu atakachokuja kisema huko ni maneno yasiyofaa, ni maneno yasiyofaa, ni maneno yasiyokuwa na afya, na ndicho Zungumza ndio hicho hicho alichokizungumza. Omo atafute pointi za kusema, na sisi Chama cha Mapinduzi tumwambia, tumwangalia kwa macho mawili sana. Bahati nzuri tumempa kipande cha ilani, anatekeleza, na kama hataki basi kutekeleza, basi aache kazi, aache akae pembeni, aseme mimi sitaki kufanya kazi, ili kipande chetu cha ilani tumpe mtu mwingine. Lakini majukumu yote anayopangiwa ni Dr. Hussein Ali Mwinyi anayafanya. Hajamsikia Mheshimiwa Rais kusema, Dr. Hussein Ali Mwinyi kusema kwamba Omo hafanyi kazi. Omo anafanya kazi mzuri ya kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu anafanya kazi za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asiwadanganye Omo, yeye ni mstari wa mbele ya kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.